Instructed by a client either to speak sense or nonsense. To respond and say all these things.
Siku baada ya ingine katika mahakama ya Milimani, makabiliano makali ya kisheria dhidi ya mawakili wa upande wa naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua na wale wa serikali unazidi kushuhudiwa, kila upande wa mawakili ukijaribu kuporomosha hoja na ombi la mwingine. Kana kwamba mahakamani haitoshi, mawakili wanaeneza malumbano ya kisheria kupitia mitandaoni ya kijamii. Suala kuhusiana na maagizo ya kihafidhina, ukipenda conservatory orders, amri iliyotolewa na mahakama ya Kerugoya kuzuia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuwa naibu rais. Hii imeleta hali tatanishi mitandaoni, ya ni nani hasa naibu rais, ni Kindiki ama ni Gachagua? Seneta Profesa Ojienda na ambaye ni wakili wa serikali alichapisha kuwa muda wa maagizo ya kihafidha haujapanuliwa, hii ikiashiria kuna uwezekano wa Kindiki kuapishwa. Akijibiwa na wakili Ndegwa Njiru, alisema hakusema hakuna uwezekano wa kuapisha Kindiki kwa kuwa maagizo ya kihafidhina iliyotolewa na mahakama ya Kerugoya bado inatumika. Hivyo ole wako iwapo mtajaribu kuapisha man from Tharaka. Hivyo basi kuacha Wakenya kwenye giza ya msukosuko wa kisiasa kwa ajili ya mzozo wa William Ruto na aliyekuwa naibu wake. Hayo yakijiri, benchi ya majaji watatu ikijumuisha majaji Eric Ogolla, Anthony Mrima na Freda Mugambi wanatarajiwa kutoa mwongozo wa iwapo watajiondoa kusikiza kesi ya hatma ya Gachagua. Hii ni baada ya mawakili wa Gachagua kuwasilisha ombi la kutaka wajiondoe kwa kile walitaja kutokuwa na uaminifu na benchi hili. Hii ni kufuatia madai ya kuwa na uhusiano wa karibu wa William Ruto na Jaji Ogolla baada ya Ruto kumpa mkewe Ogolla kazi na Jaji Mrima akidaiwa kuwa mwandani wa karibu wa Spika Amason Kingi ambao wanahusika na kesi hii. Hii basi mawakili wa Gachagua wanahisi kutakuwa na upendeleo. Naomba tulike kisha ubonyeze kidude cha subscribe button ili kunipasha ari ya kukutayarishia ripoti pindi zinapochipuka.